Usikose kufuatilia kipindi cha Fahari Yetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 3:15 asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi, na marudio ni siku ya Jumapili kuanzia saa 3:15 usiku hadi saa 4 kamili usiku. Ni hapa hapa 95.0 Radio Fadhila, sauti ya jamii. 2025 tuko vizuri.
Katika kipindi cha Fahari Yetu tunaangazia juu ya ule mradi mkubwa ambao miaka nyuma ulikuwa umegusa mioyo ya watu wengi, yani Mtwara Corridor au ushoroba wa Mtwara. Wakati viongozi wa nchi za Tanzania, Malawi, Msumbiji na Zambia walipokutana mjini Mtwara kujadiliana juu ya Mtwara Corridor, hakuna aliyejua umuhimu wake miaka hiyo ya nyuma. Leo tunaona barabara zenye lami zikishamiri, watu wa nchi hizi wakifanya biashara na kuboresha maisha yao. Basi leo tutupie jicho juu ya barabara ya Mueda Negomano. Barabara hii ya Mueda Negomano iliyopo kaskazini mwa Msumbiji ni nguzo muhimu ya mawasiliano, pia inakuza biashara baina ya Tanzania na Msumbiji. Kukarabatiwa kipande cha barabara hiyo kumepunguza muda wa kusafiri na kusafirisha bidhaa baina yao. Ikifadhiliwa na serikali ya Msumbiji pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika, miundo mbinu hiyo ni mwendelezo wa mradi wa Mtwara Corridor ambao unaunganisha bandari ya Pemba nchini humo na bandari ya Mtwara Tanzania kupitia daraja la Umoja, mradi ambao unasadikiwa kuwa una umuhimu sana kiuchumi na mahusiano ya kimkoa. Dereva wa lori Raul Eusebio ambaye anasafirisha rangi kutoka Tanzania kwenda Msumbiji huko jimbo la Nampula anaelezea faida na maendeleo yaliyopo yenye. Yeye anasema barabara hii sasa ni nzuri, inarahisisha kusafiri kwa gari kwa raha, sivyo kama ilivyokuwa hapo nyuma. Anasema ilinibidi kutayarisha vyombo vya safari kwa ajili ya kupikia njiani, ilikuwa inachukua siku 3 au 4. Barabara hii imekuwa ni muhimu na hata watu kuagiza magari kupitia bandari ya Dar es Salaam. Pia vyakula, nguo na vifaa vya ujenzi. Wakati huo Msumbiji ikisafirisha mbao, samaki, chumvi yapata tani 40,000 za korosho. Wafanyabiashara wanaonunua bidhaa kutoka Tanzania wanasifu maboresho haya. Mwagizaji wa nguo Momade Ame anaripoti juu ya maendeleo haya. Kabla yake ilikuwa inatuchukua masaa 8 kutoka Mueda mpaka mpaka na Tanzania. Kwa sasa inatuchukua masaa 2. Usafirishaji wa bidhaa umeongezeka katika barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 170 na ujenzi unaoendelea kati ya Roma na makao makuu ya wilaya ya Mueda yenye urefu wa kilomita 100. Barabara hii ina urefu wa kilomita 284. Miundombinu ya mradi huu unawafaidia watu wengi ikizingatiwa kuwa takriban kilomita 15 zinapita katikati ya wilaya ya Mueda. Kuna mawasiliano baina ya nchi hizi mbili. Kama mtu kutoka Msumbiji anahitaji kwenda hospitali nchini Tanzania, safari imekuwa ya haraka na rahisi. Na siku hizi kuna usafiri wa mabasi kutoka Mueda kuja mji wa Masasi mkoani Mtwara. Waweza panda mabasi kama ya King Masai na yale ya Estamos Juntos. Licha ya biashara kushamiri, ushoroba huo unakabiliwa na tatizo la kiusalama katika maeneo yanayounganisha Mueda na makao makuu ya jimbo la Cabo Delgado, Pemba. Mara kwa mara wakishambuliwa na magaidi, wafanyabiashara hao wameomba ulinzi zaidi ili waweze kusafirisha bidhaa zao bila matatizo. Wakati hayo yakiendelea, nchi hizo zimekubaliana kuwa na kituo kimoja cha kibiashara kitakachorahisisha watu kusafiri na kusafirisha mizigo bila matatizo. Kwa upande wa Msumbiji, kituo cha biashara kitakuwa Negomano na Mtambaswala, Tanzania. Nchi hizi mbili zinakusudia kuanzisha usafiri wa majini ili kukuza biashara baina yao, huku wafanya biashara hao kati yao wakishiriki. Kadiri ya maelezo ya Rais Filipe Nyusi wakati huo, amesema ili kuweza kufanikisha azma hiyo, nchi hizo zinakusudia kuwa na kongamano la kibiashara ili kugundua Ni faida zipi zitapatikana kwa biashara ya bahari? Jambo mojawapo la haraka ni kuanza usafiri wa majini kati ya bandari za Dar es Salaam kutoka Mtwara mpaka bandari ya Nacala ikipitia bandari ya Pemba katika jimbo la Cabo Delgado. Msumbiji iliagiza magari yaliyotumika 1233 kutoka Japan yaliyoingia kupitia Tanzania kupitia mpaka wa Cabo Delgado huko Negomano katika wilaya ya Mueda na kuinufaisha serikali kwa mapato hayo, yamesemwa na mamlaka ya mapato ya Cabo Delgado, huku magari 170 yakiingia kila siku. Hayo yamesemwa na Helmano Mhatitima. Rais Filipe Nyusi alirudia ule msemo maarufu uliotumika wakati wa uhuru na Rais Samora Machel kutoka Rovuma mpaka Maputo, mto unaotenganisha nchi hizo mbili katika kijiji cha Mtambaswala mpaka kwenye resoti ya Ponte de Ouro katika mpaka na jimbo la KwaZulu Natal, Afrika ya Kusini. Basi mpaka hapo ndo nimefika tamati ya kipindi cha Fahari Yetu. Zidi kutufuatilia zaidi, na mimi mtayarishaji wako Edu Mpokasi. Asanteni.
Mas agora não queres me levar, é traisheni kinira mio kikushe kinakupalionja marapo kinavekelo kikushe kinakupalukura maka.